Mama ameongea kuhusu mali iliharibika. Wananchi tukufu wa Tanzania ndo wenye hiyo mali pia, ambao wanategemea pia kulindwa na serikali ya Mama Samia Suluhu. Maisha imepotea na tunasema pole kwa wenye walipoteza maisha, kwa sababu ni watoto wetu, ama aje baba, ni watu wetu. Lakini pia unaposema pia kumbuka ya kwamba wenye mali ambao mama anaongea ni Watanzania wazalendo kama mimi na wewe kama Wakenya. So mlitaka mama aseme nini? Ya kwamba asinyamaza aseme ya kwamba mali ya Watanzania iliharibika kupitia maandamano? Let's stop being biased. Let's say the way it is. Let's call a spoon a spoon, a spade a spade. Sasa tunashika kijiko, unasema hii kijiko ni spade. So maisha ya watu ambayo ilipotea tunakashifu, tunasema ni machungu na ni makosa kupoteza maisha ya vijana wadogo, lakini kwa jambo ambalo mali iliharibika pia lazima tuseme, tuwakumbushe kwamba maandamano ndio inaleta uharibifu wa mali ya watu ambao wamejituma, wametoa jasho, wakafanya kazi, wakajenga taifa. Nyinyi mnabomoa na siku moja, ambao nyinyi mnajulikana kama wauni. Kwa vile mtu mwenye anaandamana kwa amani hawezi kuchoma mali ya mtu. Mtu anaandamana kwa amani hawezi kuchinja mwenzake. Mtu anaandamana kwa amani hawezi kubaka dada yake. Hao ni wauni ambao tunawajua.